Katika hali ya kushangaza na kusikitisha, mwanaume mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 amedaiwa kufariki dunia akiwa katika chombo cha usafiri aina ya pikipiki maarufu bodaboda, tukio likitokea leo mchana katika kitongoji cha Inyala katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro. Akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti wa kitongoji hicho Bwana Elisha Maige ameeleza namna ambavyo tukio hilo limejitokeza.
Tukio kwa ufupi ni kwamba nimepata taarifa kwamba kuna mtu amekufa hapa njiani. Huyu bwana baada ya kufika nikamkuta mwenye bodaboda aliyekuwa amembeba, kwa maelezo yake amemtoa Nyasembe, anakwenda Kilimanjaro kwa Chacha. Alipofika njiani ndio akamwambia kwamba naelekea Kilimanjaro kwa Chacha, lakini hali yangu sioni. Alipofika njiani akamwambia sioni. Baadaye sasa wakaja, walipofika hapa chini karibu na hapa Inyala, walipovuka Inyala Center, akaonekana kwa maelezo ya dereva wa pikipiki bodaboda, kwa maelezo yake akamwona kama kuna mtu amelegea huko nyuma yake. Baada ya akapunguza mwendo kumuona anataka kuanguka, akamshika kwa mkono mwingine akasimama, kumuona tu ameshafariki. Kwa majina anaitwa Simoni Mwenelwa.
Okay.
Miaka 90 amezaliwa mwaka 90.
Akizungumzia tukio hilo, dereva wa pikipiki aliyekuwa amembeba mwanaume huyo ameeleza namna ambavyo alimpatia huduma hiyo ya usafiri na hadi alipopatwa na mkasa huo.
Naitwa Venus Dionisi. Abiria nimemchukua akiwa ni mzima, ikiwa na mizigo yake ambaye ni vyuma chakavu pamoja na baiskeli. Tukafunga baiskeli pamoja na vyuma chakavu, akakaa. Tumefika Nyasembe dispensary, nikawa nimemwambia kwamba kama hali yako ni mbovu, ufanyeje, uingie dispensary hapo utibiwe. Akasema kwamba niwaishe tu nyumbani Kilimanjaro, ukishanifikisha Kilimanjaro katoa hii mizigo nipeleke hospitali. Nikasema poa, haina shida. Tukaanza kutembea, tumetembea, kuna sehemu fulani, kuna bonde, kuna kimbuga fulani kinaitwa Nyamasenge pale, unaona.
Ndio.
Tumefika pale Nyamasenge, akaanza akaniambia kwamba kaka, kiukweli mimi sioni, ninaona giza tu. Unaona, baada ya kumweza unaona giza, kwa hiyo tufanyeje? Sema niwaishe tu nyumbani, nifanye nipeleke hospitali. Tumefika Inyala, kuna kidaraja fulani hivi, naona mtu ananepa analala upande, naona kabidi nisimame, ndio mauti kwa umemkuta kivile.
Baadhi ya mashuhuda kutoka katika kitongoji cha Inyala wameeleza namna ambavyo wameshuhudia tukio hilo kama wanavyofafanua.
Kwa majina mimi naitwa Leonard Nyukani wa Kitale Chato. Nilikuwa safarini kutoka Chato kuja Katoro maeneo ya Nyara hapa. Nimefika njia panda ya Nyara nikachukua boda kufika hapa chini ya Kilimanjaro hapa bondeni, nikakutana na hili tukio. Nimekuta bodaboda ana abiria, abiria wake amekufa. Alikuwa anatokea maeneo ya Butumbi Nyasembe kule. Sasa kufika pale bodaboda wakaanza kumuuliza, akaeleza maelezo kama alivyokueleza hayo. Amefika hapa bondeni, bodaboda akamwambia kwamba naona giza, hebu simama. Akasimama kuja kumwangalia hivi, akaanguka kwenye baskeli hivi, maana yani yeye marehemu amekufa, alikuwa amefunga baskeli yake pamoja na mizigo yake, si alichukua anatokea wapi. Maana kufika pale tukio ndo likawa hivyo, watu wakakusanyika, mwenyekiti wa kijiji na katibu wake na wananchi wamekusanyika. Kiufupi, kuna tukio la maajabu sana hapa Esther, tukio la maajabu sana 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 ambayo sijawahi kuliona.
Sawa.
Mimi naitwa Grace Method Mabula, nilikuwa natoka Katoro naelekea Inyala, nikashuka hapo chini, tumefika hapa nikakuta, yani nikakutana na huyo bodaboda tulikuwa tunapishana naye, amembeba yule abiria, niseme alikuwa ni abiria wakati ule, maana alikuwa ni mzima. Nikaona akarusha kichwa, yani kama vile anajistua vile. Bodaboda akawa ameachilia ule mkono mmoja akamshika. Mimi nikawa nimesimama na pikipiki yangu kwenda kumwangalia tena, akarusha tena kichwa kingine kujirusha hivi, ila akiwa hakudondoka chini, akabaki pale pale kwenye pikipiki. Bodaboda baadaye akawa amepaki pikipiki yake hapo hapo, akawa amevuta na pumzi kwa nguvu kabisa, na macho akawa enda juu, akawa meupe. Kwa hiyo ndo akawa amefariki kwa hivyo.
Hata hivyo, kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa kitongoji cha Inyala, wanaendelea kusubiri utaratibu zaidi kutoka jeshi la polisi. Storm FM tunaendelea pia kufuatilia zaidi ukaribu wa tukio hili na tutakujuza hatua kwa hatua kile ambacho kitaendelea kujiri.